Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zetu katika Adamu wa Kristo, tunawatakia amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwao. Nashukuru kuona nimepata nafasi ya muda mdogo kama huu ili tuweze kushauriana na kuelekezana katika lile na lile ambalo linaweza kutokea kuwa faida yetu ya kiimani. Nataka nizungumze kitu kwa dakika kidogo ambacho kinaweza kuwa ni moja ya dalili na ushahidi kamili kwamba Yesu hakuja kwa malengo ya kuleta dini nyingine mpya kinyume na dini ya Kiislamu. Na mimi bado huwa ninashangaa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wanakuwa wanakakamia kuweza kufundisha imani nyingine ambazo si imani kama alizokuja nazo Bwana Yesu, huku wakidai kwamba imani wanazozifundisha ndio imani zilizokuwa sahihi ambao ni Ukristo. Lakini ukisoma vitabu kwa elimu iliyokuwa sahihi, hakuna ushahidi wowote kwenye Biblia, Agano la Kale, Agano Jipya, kwenye Taurati, kwenye Zaburi, kwenye Injili, mpaka Qur'ani, kwamba kuna dini nyingine ambayo Bwana Yesu alikuja kufundisha kinyume na Uislamu. Kitu kama hicho hakuna, na sidhani kama kuna kitabu kingine chochote ambacho kinaweza kuthibitisha hilo, wala ulamaa yeyote, iwe katika upande wa Kikristo, iwe katika upande wa Kiislamu, ambaye amekwisha wahi kuthibitisha na kufundisha kwamba kuna dini nyingine iliyokuwa sahihi kutoka kwa Mungu wa mbinguni ambayo Yesu alikuja kufundisha kinyume na Uislamu. Kitu kama hicho hakuna. Ndugu zangu, tuache kujivuruga. Tunajivuruga kwa kweli. Lakini mimi nataka kutoa kadalili kadogo tu, dalili nyingi, dalili nyingi sana, lakini nataka nitoe kadalili kadogo, nitoe mizizi ya fitina, kinachothibitisha kinagaubaga kabisa kwamba Yesu hakuwa na dini nyingine aliyokuja nayo kama Uislamu. Hakuna. Mfano, tuchukue mfano alipokuja Bwana Yesu katika Mathayo 21:12, 13. Nataka ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Mkristo, ndugu mtazamaji unayenifuata kwa muda huu, soma taratibu andiko hilo na utoe jazba. Utoe jazba, yani tia imani yako kwanza kando, alafu wewe mwenyewe ukague maneno hayo na vitendo alivyovifanya Yesu, alafu utizame, je, inaashiria dini gani? Mfano wangu umesimamia katika Mathayo 21:12, 13. Bwana Yesu anaingia Yerusalemu, akafika pale kwenye msikiti alioujenga Suleimani, yani akafika kwenye hekalu ya Suleimani. Alipoingia ndani akakuta kuna vitu vinavyofanywa ndani ya hiyo hekalu ambavyo havistahiki kuwemo humo. Nini Bwana Yesu alichokifanya? Nataka ufate kwa umakinifu uliokuwa mzuri, ndugu yangu mtazamaji. Yesu akawakuta wauzaji ndani wenye kuuza njiwa na vinginevyo. Alafu akakuta ndani yake kuna mameza zinazotumiwa kwa ajili ya biashara. Akakuta wale wauzaji wanaikaa kwenye viti. Hivyo ni vitu vitatu. Kwanza kuna biashara vinavyouzwa ndani ya hekalu ya nyumba ya Mungu. Pili, kuna mameza zinazotumiwa eko biashara, kuwekwa eko biashara. Tatu, kuna viti vinavyoikaliwa na hawa wauzaji. Sasa kitendo alichokifanya Yesu, naomba unifate kwa makini. Alichukua biashara akatupa, yani akavitoa, akavimwaga, akavisambaratisha, akavitupa nje. Akachukua meza akaipindua, akachukua viti akavipindua. Neno kupindua kwa mujibu wa Biblia inaweza kuwa kupindua kwa kuondoa kitu kisiwepo sehemu hiyo. Mfano, ukisoma Ezekieli 21:27, Mungu anasema nitakipindua, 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 hiki nacho hakitakuwepo tena. Manake kwa mujibu wa Biblia kupindua ni kutoa kitu sehemu ile Kisiwepo tena. Kwa hiyo kama 21 Mathayo 12:13 Yesu amepindua meza, amepindua biashara, amepindua viti, ikiwa na maana kwa katika ufafanuzi na tafsiri ni kwamba viti aliviondoa vikatupwa nje, meza aliviondoa vikatupwa nje, biashara aliondoa vikatupwa nje. Hiyo ni ishara ya kwanza ambayo Yesu kaashiria. Biashara anatupa nje, mameza anatupa nje, viti anatupa nje, akiwa na maana kwamba ile ni hekalu la Mungu, haistahiki iwemo ndani yake biashara, hastahiki iwemo ndani yake meza, hastahiki iwemo ndani yake viti, havina maana yoyote katika nyumba ya Mungu, vikatupa nje. Hiyo ni ishara ya kwanza. Baada ya hapo, jambo la pili, alipomaliza kufanya kitendo hicho, mwenyewe akachukua kauli akasema, hii ni nyumba ya Mungu inayotakiwa watu wa mataifa wa hapa Yerusalemu, wa nje ya Yerusalemu, waje hapa kufanya ibada, waje wasali hapa, wamwabudu Mungu hapa. Hivyo vitu viwili nataka tuvikague, tuvichambue, tuone, je, vinaashiria Ukristo au vinaashiria Uislamu? Nataka ufate, nasisitiza tena ndugu yangu mtazamaji, ukiwa wewe ni Muislamu ima ukiwa wewe ni Mkristo, nataka usiendi kifanatisme, yani usiendi kishabiki ukapendekeza imani yako kwanza alafu ukapinga kitu kilichokuwa sahihi kinyume na imani yako. Wewe elekea kwanza kwa ufafanuzi uliokuwa sahihi kwa mujibu wa ishara hizi alizoashiria Bwana Yesu, upate kuona je, zinaashiria Ukristo au zinaashiria Uislamu. Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, Yesu amepindua meza anatupa nje, vita anavipindua anavitupa nje, biashara anapindua anatupa nje. Ikawa na maana kwamba nyumba ya Mungu inabakia bila viti, bila meza, bila biashara. Twende kwanza hapa. Ikiwa Yesu katika nyumba ya Mungu anatoa ndani viti na mameza na biashara, maanake nyumba ya Mungu haifai iwemo ndani yake viti, nyumba ya Mungu haifai iwemo ndani yake mameza, nyumba ya Mungu haifai iwemo ndani yake biashara. Na ikiwa nyumba ya Mungu viti vikosekane ndani, mameza yakosekane ndani, biashara ikosekane ndani, wewe kama wewe utasema nyumba hiyo inaonekana ni nyumba gani? Kwa sababu duniani nyumba ziko aina mbili, kuna makanisa na kuna misikiti. Ndizo nyumba zinazodaiwa na wenye madini zao kwamba ni nyumba ya ibada ya Mungu. Lakini tunaona Yesu anaashiria nyumba ya ibada ya Mungu haifai iwemo ndani yake viti, haifai iwemo ndani yake mameza, haifai iwemo ndani yake biashara. Tizama katika manyumba ya leo upate kuona sasa Yesu ameashiria dini gani? Yesu ameashiria msikiti. Kwa sababu gani? Ndani ya msikiti huwezi ukakuta ndani yake meza, ndani ya msikiti huwezi ukakuta ndani yake viti. Na ukikuta kuna viti ndani ya nyumba ya Mungu, viti vile si vya kuikalia watu waliokuwa wenye uwezo, wenye afya zao. Utakuta kuna kiti kimoja, utakuta kuna viti viwili ima vitatu, kwa ajili ya walemavu, ima kwa ajili ya watu wasiokuwa na uwezo wa kusimama basi. Lakini sheria na utaratibu wa mpango wa Mungu ni kwamba katika nyumba ya Mungu haifai muwemo viti. Watu wanatakiwa wafanye ndani ibada isiyokuwa ndani yake viti, wafanye ibada isiyokuwa ndani yake mameza. Lakini kinyume na hiyo, ukiona nyumba ina ndani yake mameza, ina ndani yake viti vya kuikalia waumini, manake nyumba hiyo si ya ibada ya Mungu. Piga hesabu sasa, ndugu zangu watazamaji, kanisa zote za ulimwengu mzima ndani yake mna maviti vya kuikalia waumini, ndani yake mna meza inayotumiwa na mchungaji. Kitu kama hicho Yesu alipoingia kwenye hekalu alivyoondoa, ikiwa na maana kwamba hakuna nyumba ya Mungu inayotakiwa iwe ndani yake viti.
Hakuna nyumba ya Mungu inayotakiwa ndani yake mameza. Hakuna nyumba ya Mungu inayotakiwa ndani yake biashara. Zote hizo ni sifa za msikiti peke yake. Na ikiwa ni sifa za msikiti, maana yake Yesu ameashiria dini ya Kiislamu. Sidhani hapo kwamba utakuwa na hoja ya kunipinga. Sidhani. Na ukinipinga utanipinga kutokea wapi? Kwa sababu ni kitu kimeandikwa, imekauka hivyo. Yesu amepindua akiwa na maana kwamba nyumba ya ibada, ibada ya Mungu wa kweli, haifai ndani yake muwemo viti, haifai ndani yake muwepo mameza. Si ndio msikiti wenyewe huo? Na kama ni msikiti, si unaona kama tayari ameashiria dini ya Kiislamu? Hilo ni jambo la kwanza. Tukienda katika jambo la pili, Yesu akaonesha sababu ya kupindua mameza na maviti kutoa ndani ya nyumba ya Mungu. Akasema ni kwa sababu hii ni nyumba ya Mungu inayotakiwa watu wote, mataifa wote, wa ndani na nje, waje hapa kusali, waje hapa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Aha, maana yake nyumba ya Mungu yenye kuwa ndani yake viti na mameza si sehemu ya kufanya ibada ya Mungu. Ili iitwe nyumba ya Mungu inayofanyiwa ndani yake ibada ya Mungu, lazima msiwepo meza, lazima msiwepo viti. Sasa ili upate kuona ushahidi alichokisema Yesu kwamba nyumba hiyo inatakiwa viti visiwemo, mameza yasiwemo, ili watu wafanyie ndani yake ibada. Sikiliza ibada hiyo aliyokusudia Yesu inayotakiwa kufanyiwa katika nyumba ya Mungu, na ndio maana akaondoa viti, akaondoa mameza. Ukisoma Ufunuo wa Yohana 11 aya ya kwanza inasema hivi: inuka ukalipime hekalu na hao wasujudio humo. Maana yake wenye kufanya ibada ndani ya hekalu ni ibada ya kumsujudu Mungu. Neno kumsujudu Mungu inamaanisha kumwabudu Mungu kwa kumnyenyekea, kwa kutia uso chini. Yoshua 5:14-15. Yoshua akaporomoka kiusouso mpaka nchi, maana yake akatia uso wake chini. Alipofikisha uso wake chini, maandiko yanasema amemsujudu Mungu. Maana yake kumsujudu Mungu ni kumnyenyekea Mwenyezi Mungu kwa kutia uso chini. Sasa 11 aya ya kwanza Ufunuo, Yesu anasema sijida hiyo, ibada hiyo ya kumwabudu Mungu kwa kutia uso chini inafanyiwa ndani ya hekalu. Na tunapata hekalu lenyewe Yesu alipoingia akakuta vinavyofanywa ndani yake mle, vilivyowekwa ndani yake mle, haifai iitwe tena nyumba ya Mungu. Ili iitwe nyumba ya Mungu, yani ili iitwe nyumba ya Mungu inatakiwa ibaki bila viti, bila mameza, ndiyo ibaki nyumba ya Mungu kwa malengo ya watu kumwabudu Mungu kwa ishara ya kumsujudia Mwenyezi Mungu vichwa chini. Sasa ndugu yangu mtazamaji, maneno hayo, ishara mbili aliyoashiria Bwana Yesu kwenye hekalu hilo la Suleimani, wewe inakwambia nini? Tuache kwanza mambo ya ushabiki, twende katika uhaki na ukweli uliokuwa mbele yako. Utasema inaashiria Ukristo. Sijui kama utanambia hivyo, kwa sababu ikiwa utaacha ushabiki lakini ukaongelea kitu ambacho kina uhaki, hautasema vitendo hivyo, ishara hizo alizoashiria Bwana Yesu kwenye hekalu hilo kwamba inaashiria Ukristo. Kitu kama hicho hakuna, bali inaashiria dini ya Kiislamu, kwa sababu dini ya Kiislamu nyumba yao ya ibada ni msikiti, na msikitini hamna ndani yake viti, watu ndani yake hawaikai kwenye viti, watu ndani yake hawatumii mameza. Kwa sababu gani? Ibada inayofanywa mle haifai meza iwepo, viti viwepo, kwa sababu maviti vikiwepo utamsujudia Mungu vipi, hali ya kuwa ibada ya humo ni ya kusujudu Mungu? Ndio maana Yesu katika Mathayo 26:39, Yesu alienda mbele kidogo akaanguka kifudifudi. Ya Kifaransa inasema il se jeta sa face contre terre, akatia uso wake chini.
Kisha akamlilia Mungu akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe Baba. Maneno hayo anayasema hali ya kuwa kichwa chake kiko wapi? Chini. Bimaana kamsujudia Mwenyezi Mungu. Alafu akatoa amri katika 4:8 Luka akasema hivi, imeandikwa msujudie. Neno msujudie, lugha hii inaashiria ulazima. Msujudie Bwana Mungu wako na umwabudu peke yake. Inamaanisha kwamba ibada iliyokuwa sahihi mbele ya Mwenyezi Mungu ni kumnyenyekea Mungu na kutia uso chini. Ni ibada inafanyika katika nyumba ya Mungu, katika hekalu la Mungu. Na hekalu lenyewe tunaona Yesu aliashiria kwamba ibada itakayofanyika humu haifai muwemo ndani yake viti na mameza. Ndio maana ndugu zetu wa Kristo kanisani hawamsujudii Mwenyezi Mungu. Kwa nini hawamsujudie Mwenyezi Mungu hali ya kuwa Yesu aliamrisha kwamba watu wamsujudie Mungu? Ni kwa sababu vilioashiria ndani ya makanisa havifai watu wamwabudu Mungu kwa kumsujudia, kwa kuwa ndani yake mna viti, ndani yake mna meza. Dalili hiyo ni dalili ya kutokumwabudu Mwenyezi Mungu, ni dalili ya kutokumsujudia Mwenyezi Mungu. Ndio maana wao hawamsujudii Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndani yake wanaingia kwenye manyumba zao wanaodai ni za ibada, mna maviti. Hiyo ni ishara inayoashiria kama kanisani hamna ibada ya Mungu. Ibada ya Mungu iko ndani ya hekalu ambayo ni msikiti, ambako kunatakiwa watu wamsujudie Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndani yake hamna viti, hamna mameza kama alivyoashiria Bwana Yesu. Ndugu mtazamaji, naongea bila jazba na siongea hapa kwa malengo kwamba nivute tu katika dini yetu ya Kiislamu. La, naongea kwa uhaki kulingana na mwongozo wa maandiko kama tunavyosoma na wewe kama ulivyosikia. Maneno hayo hayaashirii Ukristo, yanaashiria Uislamu. Ndio maana nilisema mbeleni mwanzoni kabisa kwamba Yesu mwenyewe alikuja na dini ya Kiislamu kwa dalili hizo, kwa alama hizo alizozidhihirisha kwenye hekalu la Mungu. Hakukuja na dini kinyume na Uislamu, alikuja na dini ya Uislamu peke yake, na hakuna Mkristo yeyote duniani ambaye anaweza kusikia maneno hayo kama ninavyotoka kuyaongea akawa na uwezo wa kupinga. Hakuna, bali atapinga tu kiushabiki, lakini kupinga kwa hoja hana uwezo, kwa sababu hatapinga kwamba Yesu hakupindua viti, hatapinga kwamba Yesu hakupindua meza. Na kama hatapinga hilo, tayari inaashiria kabisa katika nyumba ya Mungu haifai ndani yake muwemo viti, haifai. Sasa ikiwa kuna andiko lingine Yesu ameongea kwamba jamani, ndani ya nyumba ya Mungu mnatakiwa ndani yake viti, hapo ndio watakuwa wana hoja ya kuweka viti kanisani, kwa sababu wao wanadai kwamba 14 aya ya kwanza kuanzia 1 kuanzia 6 pale Yesu anasema mimi ndimi njia. Ina maana njia ya Wakristo ni kumfuata Yesu. Kama Yesu alisema watu watie kwenye makanisa, watie viti, watakuwa na hoja ya kutia viti kwenye mahekalu zao. Na kama Yesu hakusema hivyo, akabakia kwenye hekalu la Mungu, akatoa viti, akatoa mameza, na wao wanajua Yesu ni njia, lazima waingie kwenye hekalu, kwenye nyumba ya Mungu ambayo ndani yake hamna viti, hamna mameza. Itawalazimu waingie kwenye Uislamu, kwa sababu hakuna hekalu la Mungu duniani ambalo halina ndani yake viti, halina ndani yake mameza, isipokuwa ni katika msikiti wa Allah. Hiyo ndiyo moja katika sababu nilisema kwamba Yesu alikuja na dini ya Kiislamu, na hiyo inaashiria kabisa Uislamu ni dini aliyokuja nayo Yesu, na mtume alipokuja akaja na dini hiyo hiyo. Msikitini hamna viti, msikitini hamna mameza, na ibada inayofanyika humo ni ibada ya kumsujudia Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Bwana Yesu kwenye hekalu lazima ifanyiwe ibada ya kusujudu. Ndio maana hamna ndani yake viti na mameza. Basi hii ni hatua ya kwanza, yani tutasema ni kifungo cha kwanza. Insha Allah katika siku za baadaye tutatoa kifungo cha pili. Assalamu alaikum warahmatullahi.